Bwana, unaisikiliza track inaitwa Dadi ya Kusah kupitia The Big Cabin. Na of course tulikwambia kwamba leo ndo Thursday, si ndio bwana? Alhamisi fulani hivi ambayo baadaye baadaye hivi pande za Villa Park itakuwa kinawaka kinoma, na Kusah tayari yuko in the building kwa ajili ya kuweza kupiga naye story.
Yep.
Bwana Kusah, karibu sana kwenye show.
Bwana, nimekaribia mzee, noma
Yeah, kama
Sana.
sana.
kaa uko fresh.
Ah, sure, niko poa sana mzazi.
Yeah, karibu sana. Inawezekana pia ikawa ni mara ya kwanza hii, eh? Au umeshawahi kufika pande za Makambako?
Yeah. Ah, kufika nishai kufika lakini sijai kuja kufanya kitu. Kwa hiyo tuseme ni mara ya kwanza rasmi kikazi.
Ah, okay.
Kwa baridi hili ina maana ushalizoea yani.
Yeah.
Ah, hii baridi letu hili.
Eh.
Eh.
Noma sana.
Sema kwa ngoma iliyopigwa hiyo ya Dadi, kuna washikaji zetu kibao sana wanaitwaga Dadi huko mtaani. Sasa ili udadi wako udhihirishe inabidi uwe na shilingi 5,000 tu siku hii hapa ya leo.
Sure. Ah.
Tukutane pale Villa Park, naamini utakuwa umetumia vizuri sana neno dadi. Lakini kama unaitwa dadi lakini mpaka muda huu hauna ratiba ya kwenda Villa Park, tamuomba badilishe hilo jina.
Yeah. Noma sana hiyo. Oh yeah.
Kabisa.
Bwana sawa. Mwanetu wa DJ zake katugusia ngoma fulani hivi ambazo ni favorite kinoma noma, eh. Yaani kati ya track ambazo mimi nazielewa sana zimetoka hivi karibuni ni ngoma ambayo pia umefanya na Khaligraph Jones, ndio eh?
Yeah, sure. Yeah.
Hii Asante hii.
Eh, asante.
Yeah, kabla tujaenda na story mob zaidi, mimi ningependa kufahamu hivi collab ilitokea vipi na Khaligraph?
Yeah. Ah, Khaligraph ni brother nawasiliana naye sana, alafu ni mtu ambaye ananikubaliki naye kinoma noma, mshikaji wangu sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ombi la kwanza mimi ndo nilimfuata tufanye collab. Na ile ngoma nilikuwa nishairekodi tayari verse ya kwanza kama ilivyo verse vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo nikamtumia ngoma nikamwambia bro, bwana na ngoma yangu nataka uniingizie verse ya pili.
Oh yeah.
Ila akanicheki baadaye akanipigia akaniambia dai bwana ngoma naiomba hii. Hii ngoma inabidi iwe kwangu mimi nikushirikishe wewe kwa sababu mimi mwenyewe ni yangu kwa kufanya naye kazi pia.
Okay.
Nikamtumia ngoma nyingine tukafanya ile pale nikamwachia ikawa ya kwake.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Kumbe hii huwaga inatokea sana kwamba msanii ana uwezo, hata mimi Kusah naweza nikakuomba nyimbo yako ukaniachia.
Eh, maelewano tu, ukiona kama ina faida kwako na blessed, yeah.
That's why pia nimeona verse yako imekuja mbele kabisa huko, kwa maana ya chorus.
Yeah, ya kwangu ndio ya kwanza.
Ya Khaligraph imekuja ya kwanza, yeah.
Yeah.
Haina noma. Vipi lakini mwaka unauonaje mpaka sasa hivi so far? Vitu vinaendaje na nini?
Eh, bwana mwaka uko bomba kama hivi tunapata riziki tunakuja Makambako kuona ndugu zetu ni heri, yani kikubwa ni uhai.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, na kuna track ambazo pia zimetoka hivi karibuni. Naizungumzia Dadi. List ya ngoma ambazo zitakuwa unaziperform pale ni nyingi sana, eh. Sasa hivi kuna ngoma mpya inaitwa Dadi, lakini pia kuna collab yako na Ruby imetoka pia.
Yeah, sana sana. Eh.
Kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa bado hatujakitegemea kwamba kuna track inaweza ikatoka kati ya Ruby na wewe, si ndio? Kwa sababu tuliona hata kwenye ma Insta story kule Ant kile ambacho alikiandika na vitu kama hivyo. Hii ilitokea tokea vipi? Haijakuletea shida labda wewe na Ant Ezekiel?
Hapana, swala la kazi liko kikazi tu kama ilivyo kazi nyingine. Japo ile ngoma ni ya kitambo sana. Ile ngoma ni ya yani miaka kama 5 iliyopita hivi. Yeah.
Ah, ilishatengenezwa before kitambo sana.
Kitambo sana, yeah, sure.
Okay. Nice.
Na Jami, hapo umeniwahi kidogo. Ni unajua, mi ningependa kujua watu wanakusikiliza hapa mwenyewe kabisa live, ni kwamba ni kweli mmepatana na mzazi mwenzio au nimekuwa tu kwa sababu ya kazi, inabidi kazi itoke, au ni kama vile ambavyo tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kusah na Ruby wameweka mambo yao pembeni, unajua zile mambo yameisha, saizi kila kitu kimerudi kuwa sawa.
Ah.
Na unavyosema kila kitu kimerudi kuwa sawa, maana yake familia tena, unajua zile sio kazi peke yake, mpaka maisha ya mahusiano yamerudi kama kawaida.
Sure. Ah.
Tunyoshe maelezo hapa.
Oh yeah.
So ni kweli mmeweka kila kitu pembeni au ilikuwa tu ni kazi?
Ah. Ah, kwanza kwenye swala la kupatana hatujai kugombana, yani kwamba ni fujo vita, hapana. Hata mlivyokuwa mnaona muda anaendelea mengine, mimi nilikuwa niko sawa tu, kwa sababu mwisho wa siku ni mama wa mtoto wangu na tabaki kuwa hivyo, ila masuala mengine hayapo kabisa.
Okay.
Hata kukutana kwenye kazi, hatujakutana kwenye kazi pia, na hata kazi yenyewe ambayo imetoka pia alinitumia akaniomba kwamba hiyo kazi anataka kuitoa, lakini nilimwambia hii kazi nimeona kama haiko sawa kwa sababu tumefanya muda mrefu, kwa hiyo tungekaa tukafanya kitu kingine, au aidha hii kazi kama umeipenda sana basi tuirudie hii hii.
Okay.
Lakini mwenzangu alikaa akatoa ngoma, kwa hiyo si hatuna shida, lakini mambo mengine hayapo. Yeah.
Okay.
Ah, ndio sababu pia kuto kuipush hiyo ngoma, eh?
Yeah, sure, kwa sababu haikuwepo katika ratiba yetu na hata management yetu haikuridhia pia.
Ah, okay. Yeah, maana kuna maswali yalikuwa ni mengi sana hasa baada ya kuona pia haujaipush ile ngoma. Watu wakaanza kuona inawezekana tatizo fulani hivi limesha.
Yeah, sure.
Kwamba ule utata bado unaendelea.
Yeah.
Yeah. Ah, utata hamna utata wote kama hivyo mnanonaga na hali ya namcheki mtoto wangu, kila kitu kinaenda sawa, nawasiliana naye, kila kitu kiko proper kabisa.
Yeah.
Ila tu inapokuja swala la kazi mimi sichanganyi na familia.
Inapokuja swala la kazi inakuwa la kazi na inabaki kuwa kazi, kwa sababu hii kazi ndo tunaitegemea. Kwa hiyo unapokuwa wewe una future leo umefanya dadi, unahakikisha gitaa inapigwa vizuri, mixing inaguswa vizuri, alafu inatokea ngoma ya miaka 5 iliyopita ambayo unajua kabisa hii quality haijapita hii sehemu, ni kuangusha hiyo career yako.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sijapenda pia.
Okay. Sawa. Na ningependa kufahamu pia kuhusiana na swala zima la kuachia project hasa kwenye upande wa collaborations na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah. Kwa pande za Tanzania tunaamini kwamba Kusah sasa hivi umeshamaliza au vipi eh?
Yeah, sure.
Yeah. Mipango ya collaboration kutokea nje ya Bongo iko vipi?
Kwanza collab ni sio kuanza kufanya, nishaanza kufanya nyingi sana.
Yeah.
Za nje hata East Africa mbele huko nimefanya fanya sana. Lakini ni mipango tu, kila kitu kina target, kwa hiyo tunajitafuta ili tuweze kuifanya kwa ukubwa zaidi pia. Yeah.
Soon tunaweza tukategemea, labda inawezekana mwaka huu tukategemea project za aina hiyo.
Yeah, yani muda si muda wote kuanzia sasa. Muda wote kuanzia sasa. Yeah.
Okay. Haina noma. Experience yako pia kwenye performance najua pia ni ya muda mrefu sana eh?
Yeah, sure.
Kitu gani ambacho wewe huwa unakizingatia zaidi kwenye issue za performance na vitu kama hivyo?
Bwana, cha kwanza ni watu wangu kuridhika. Yaani watu ambao nimewafuata lazima waridhike. Lakini pia kuangalia hao watu mimi wananifikiria kwa upande gani.
Yeah.
So nimefika tena pale, oh, mikono juu twende huku eh. Yeah, mimi nataka kufanya mziki ambao kila mtu akitoka atasema da, bwana Mwamba ni yule tunamsikiaga huyu.
Live eh. Yeah. So far
Bwana huyu. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho nimeplan na napendaga kutumia muda wangu vizuri.
okay. Ah.
Unajua, wakati nazungumzia performance, mwaka jana moja kati ya ngoma ambayo mimi nilikuwa natamani siku moja nimuone akiperform ni ile Wewe ni Mungu. Lakini bado nilikuwa na swali moja kwa Kusah, nilikuwa najiulizaga hivi hii ngoma aliwaza nini Kusah mpaka akatupigia Wewe ni Mungu, kwamba labda kuna msoto fulani uliopitia au kuna moment fulani ngumu ulizipitia ukaona una kila sababu ya kumkumbuka Mungu.
Mungu tu eh. Mungu tu eh.
Da, bwana, ile ngoma ina historia ndefu sana. Ile ngoma akanifanyia mwanangu Bonga ambaye ni producer wangu ambaye nimeanza naye muziki, tumetoka pamoja, tumehaso pamoja. Na ilifika hapo time tuliachana kama miaka 2 hivi kama sio 3. Lakini tulipokutana tuliongea vitu vingi sana. Alafu baada hapo akafungua project. Hiyo project ilikuwa ni beat ile lakini ikaimbia nyimbo ya mapenzi. Kwa akaniambia dai nyimbo ungeimba mwanangu hii ingekuwa noma sana. Kwa hiyo tukakaa usiku tunarekodi, mimi baadaye amesinzia nikafuta ile ngoma ile. Ndio nikaanza kurekodi sasa Mungu tu. Akaamka nikamwambia, "Hey, wasema umetoa ile kama ndo kali." Nikamwambia hii ndo kali sasa hii tufanye. Kwa hiyo ilitokea hapo tu nikaona sasa mapenzi kila siku tena.
Yeah.
Ulifuta, yani ukaamka usiku ukafuta.
Nilifuta nikachapa mwenyewe verse. Kaamka shamaliza kurekodi nikamwambia hii ndo Mungu sasa.
Ah.
Yeah, kabisa.
Kwa maana ya kurekodi, na maana pia una utaalamu wa producer.
Yeah.
Yeah, sure. Mimi mara nyingi nyimbo zangu narekodi mwenyewe.
Ah, okay. Mimi bado niko kwenye hapo kwenye swala la performance hapo nilikuwa sijamalizia eh. Bado hujaachia mapiano. Si ndio eh?
Hapana, sijaachia.
Bado hujaachia, yani hujai kabisa kutoa mapiano.
Hapa kabisa kabisa.
Kuna baadhi ya wasanii pia wanasema kwamba wanaachia hizi ya mapiano ama ngoma fulani hivi kwa ajili ya kuperformia, yani kwenye stage pale kuwe na vibe na nini. Kwa upande wako bado hatujaona, still huna mapiano yoyote ile.
Yeah, mimi kwanza hiyo vibe wanaoitaka wao mimi sitaki. Yaani mimi nataka hiyo attention ninayokuambia mimi watu wasikilize mziki wangu ambao ni halisi, na najua hao watu wananipenda kwa sababu ya huo mziki pia.
Okay.
Na nahisi pia huo mziki ndio alama yangu kubwa sana pia. Kwa hiyo mambo ya kuamshana vibe tena, mimi nataka watu wanisikilize kwa sababu wamelipa kwa sababu ya kuona huo mziki wangu.
Yeah.
And I think ndio umenifikisha hapa nilipo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hamna mapiano leo.
Sio sound ambayo unaikubali eh?
Naikubali kwa sababu ni biashara, nasikiliza pia na hata hao wanaofanya pia na appreciate. Ila tu kwa upande wangu mimi nimeitoa kidogo. Yeah.
Oh yeah.
By the way, nimeona ulikuwa unamtengeneza mtoto wako Nono kama kuja kuwa sijapata nafasi ya kufuatilia vizuri, lakini nipende sasa kukuuliza wewe kama baba, ungependa mtoto wako huyo wa kiume ambaye kiukweli ndo tunaona unampa nafasi sana, unataka aje kufata tasnia yako ya mziki? Kwa sababu pia ana muonekano ujue.
Hapana.
Yeah. Live.
Ana muonekano, so ukimwongezea tu madini hapo.
Ikitokea ni heri, lakini hapana, sijai kuwaza hivyo kwa sababu mimi nilivyokuwa mdogo mimi nilikuwa nataka niwe mwanamuziki, ila baba yangu alikuwa hataki hata kusikia.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaninyima raha, nikaona kama vipi, na kuna muda hadi nawaza kwamba da usikute ningetoboa kitambo sana kama baba alikuwa ananisupport na nini.
Okay.
Kwa hiyo mimi nitaangalia nini anachokipenda na nikiona kiko sawa na ni sahihi, akivuki mipaka wala akina maadili pia, nitamsupport. Kwa ametaka kuwa dokta, yeye ametaka kuwa nani, yeye sasa ataangalia.
Okay. Na umewezaje hapo kwenye, unajua tunaona hadi kwenye mitandao kuna zile memes nyingi zinatembea kwamba Oh, usiwe na mwanamke ambaye tayari ana mtoto huko nini, mambo yanakuwa magumu, baba akitaka kuja kumuona mtoto.
Yeah.
Na mwanzo vita ilikuwa kubwa. Hebu hapa nikupe nafasi ya kuongea sasa na wanaume ambao maybe wewe uko kwenye hiyo nafasi. Umewezaje ku maintain na inawezekana kumbe kuwa na mtoto wa kike ambaye tayari ana alishakuwaga na mtoto na bado wewe ukaa naye na maisha yakaendelea?
Kwanza bwana ufahamu tu kwamba mtoto ni mtoto, na ukiacha tu mwanamke kuwa na mtoto mwenyewe na mtoto. Kwa hiyo nikisema sasa kuwa na mwanamke mwenye mtoto, sasa mimi atanitaka nani? Kwa sababu mwenyewe na mtoto pia. Kwa hiyo mimi siangaliagi hicho, na mahusiano yanapokujaga siku zote hayaanzi kwa maelezo kwamba umesikia bwana mimi na mtoto ikaja huku ikaja huku. Ni nyinyi wenyewe mnavyoridhiana na mnapanga kufanya nini pia. Kwa hiyo mimi hata nikimuonaga Kuki namuona kama mwanangu, ananipenda sana. Yaani hata nikaa siku mbili watanipigia nimekumisi, yani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nimemfanya kama mtoto wangu pia kwa sababu mimi mwenyewe na mtoto wa kike. Lakini swala lingine ni kwamba katika watoto hakuna tofauti ya watoto.
Okay.
Sema tu anaweza kaa kwako yule sio kwako, lakini watoto wote wana haki sawa. Kwa swala la watoto na mapenzi haviingiliani. Ukimpenda mtu mpende tu, mtoto hawezi kukudhuru wala kufanya chochote kibaya. Yeah.
Na tumeona pia wasanii mnatumia nafasi, unajua ukishakuwa kwenye fame huko hapo juu ndio unatumia nafasi ya kufanya kila kitu ikiwemo kufunga ndoa. Maana hapo sasa ndio utawapata watu wenzako ambao uko nao kwenye A-list waweza kuja kwenye show yako na show yako iweze kwenda, amini harusi iweze kwenda viral.
Yeah.
Hapo unasubiri nini Kusah kwa ajili ya kuoa maybe na mambo mengine yaweze kuendelea?
Nishaoa.
Inshallah.
Nishaoa.
Tusubirie.
Nishaoa.
Yeah.
Sawa. Turudi kwenye TMA, tuzo za mwaka huu hapa.
Ah.
Tumeona pia wasanii ambao walizikataa tuzo this time around wameomba kuwepo na wametaka kuwepo kwenye tuzo kubwa ambazo mi naona kwa sababu maybe zinaonyeshwa MTV Base, zinaonyeshwa BET, kwa wasanii wakubwa nao.
Ndio.
Sio tu wasanii wakubwa, wasanii waliokataa hapa Tanzania wametaka kuwepo.
Wanataka.
Haiwatishi kwa sababu mimi sijawahi kukusikia Kusah ukikataa tuzo za Tanzania. Haikutishi kuona sasa waliokataa wanakuwepo, mbona kama kipengele kitakuwa kigumu?
Ah, hapana, mimi hainitishi kwa sababu wao walikataa kwa sababu zao, na siamini kwamba wao wamekataa kwa sababu ni bora sana.
Okay.
Hapana, walikataa kwa sababu ambazo wanazijua wao, ambazo hatutakiwi kuzijaji pia, zinaweza zikawa ziko sahihi au haziko sahihi pia. Na mimi sikukataa kwa sababu zangu ambazo nazijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo hamna kuogopana. Watu sasa hivi mwana muziki umeenda viral sana.
Okay.
Sio lazima utokee huku ndio ufanye vizuri. Sasa hivi ukitoa ngoma kali, ukifanya promotion vizuri na ngoma watu wanasikiliza wanaipenda pia. Kwa hiyo hamna kuogopana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Upo kwenye hizi tuzo?
Nipo.
Upo. Ushafuata vigezo na masharti?
Shafuata kila kitu, kwa hiyo watu wasubiri tu categories.
Nice. Mimi nakutakia kila la heri.
Haya, asante sana.
Unajua Kusah pia kati ya wasanii ambao tangu umetoka mara ya kwanza kabisa hujawahi kupotea kwenye game. Japo kuna style fulani hivi nimeiona mimi kwa baadhi ya wasanii.
Yeah, sure.
Kuna msanii ambaye anaweza kahit sana mwaka huu kaja na ngoma kali, ikahit akatoka, lakini baada ya miaka kama miwili hakuna ile consistency ya kuachia au anapotea kabisa yani.
Ndio. Kabisa.
Yeah, sasa wewe kukaa kwa muda mrefu tangu umetoka, nakumbuka zile I Wish kipindi kile mpaka leo, kitu gani ambacho kimekufanya umesababisha I mean umeweza kumaintain mpaka sasa hivi uko hapo?
Yeah. Yeah. Yeah, unajua wasanii wengi sisi tunakuaga tunafanya vitu tukiwa hatuna hata elimu wala experience pia.
Yeah. Okay.
Kwa hata akiwa ameshatoa hit song moja, yeye anachokiwaza ni kutoa hit song tu. Yaani kwamba mimi lazima nitoe hit song, which is hit song sometimes inakuja kama bahati na wakati pia. Kwa unapotoa hit song inabidi uangalie na maintain vipi, nibaki kuwa na jina ambalo nimekuwa nalo kwenye hit song yangu.
Yeah.
Na hisi hicho ndio kikubwa ambacho tunapishana sana na wengi. Yaani mwingine anakaa huko anafikiria mimi nataka hit song tu, hit song tu. Kwa hiyo kuna vitu vingine pia anashindwa kuvifanya kama branding, kuwepo kila siku kwenye mitandao, kuonekana na watu, lakini pia kujifanya uwe mkubwa kila siku, yani usionekane yule wa jana ni wewe.
Okay.
Ya kwa hiyo wanashindwa ku maintain hicho kitu nahisi.
Hivi huwa kuna namna fulani hivi ya kuandaa hit song? Yaani unajua kabisa okay, sasa hivi inabidi kuna technique fulani hivi ambazo inabidi uzitumie.
Ya sasa uzuri wa hit song yani usiwekee kichwani hivyo kwamba mimi naandaa hit song.
Yeah.
Msanii yani kama unataka kupata hit song wewe record tu. Yani itakuja hit song itafuta. Sasa yani usiku wa leo yani nachapa hit song leo.
Yeah.
Ah, haitengenezwi hivyo.
Ngoma gani ambayo ulishoifanyaga ilikubalika ikawa hit song, lakini wewe hukutegemea kama itakuwa hit song mtaani?
I wish.
I wish. Ukutegemea kabisa.
Yeah.
Sikutegemea. Yani nilikuwa tunajua ati itaenda lakini yani sikutegemea kama itahit. Kwa sababu yani ni ngoma ambayo nimeifanya usiku nimeachia asubuhi.
Okay.
Na hapo kwenye I Wish hapo, so tu ilikuwa hit song.
Oh yeah.
Mimi nilikuona ilikuleta karibu na matajiri wa Tanzania.
Sana. Na nje pia.
Niliona ushawahi kuposti, ulikuwa unawasiliana, no, not only kuwasiliana, Yusuf Bakhresa
Yeah.
Yeah.
alipost.
Aliposti na alinicheki DM pia, yeah.
Alikucheki DM eh?
Tunawasiliana hadi sasa hivi.
Mpaka sasa hizi nilitaka hapo sasa utuambie kumbe hit song inaweza tukiachana na wewe kuwa hit song hiyo ngoma na wewe kufanya iwe karibu na matajiri, ilikupa kitu chochote cha ziada kikubwa ukiachana mbali na kuwasiliana na nini?
Yeah. Yeah. Yeah, vitu vingi tu yani hasa connection. Kama ukisema tu tajiri kwa sababu hapa tumeongelea Tanzania tu. Ila weza mimi nikifika hapo Kenya rafiki yangu, yani ndio matajiri kibao marafiki zangu, lakini kwa ajili ya I Wish pia.
Okay.
Na sometimes natoka hata nataka nenda kushoot labda South Africa, nikifika huko connection ni nyingi kwa sababu ya I Wish pia. Lakini tu ukiacha hivyo, I Wish imeweka alama kubwa kwenye maisha yangu, kuanzia familia yangu mpaka mimi mwenyewe. Nimekuwa na maisha yangu halisi, nimekuwa nikiendesha mziki wangu, tumekuwa na kampuni yetu sasa hivi ya Winning Music. Wallahi tumemjengea mama na sisi tunafanya maisha pia. Kwa hiyo imeweka alama kubwa sana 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 sana.
Okay.
Yeah.
So tumpe nafasi sasa Kusah ya kutuambia kwa nini yuko Makambako.
Okay.
Yeah.
Yes.
Oh yeah. Live.
Yes.
Unajua watu wamekuwa surprised sana kusikia sauti yako.
Yeah, wanashangaa.
Mpaka kuna mtu mwingine anasema Kusah kweli yupo?
Atakuja kweli?
Yupo Makambako, moment kama hizo hapo. Lakini tambua kwamba unayemsikia ni Kusah mwenyewe, ambaye unamjua kwenye I Wish, ambaye unamjua kwenye Mungu Tu,
Of course.
Yeah, sure.
kwenye Daddy Yo.
Yeah, bwana mimi niko Makambako na for the first time ndo natafanya show leo kwa mara ya kwanza Makambako. Nimeitwa sana mara nyingi, tumekuwa tukipishana tukifanya hivi, lakini yani time hii nakuja huku nimemwambia paka meneja yangu, bwana mimi Makambako sipiti, lazima nikafanye show Makambako. Na siku ya leo tutakuwa pale Villa Park.
Oh yeah.
Yeah, na kiingilio ni buku 5 tu. Meneja anasema tufanye 10,000 sijui shilingi ngapi. Acha tamaa sasa. 5,000 watu wangu waje tu enjoy, kwa sababu nia kubwa ya kuja huku pia ni kuendelea kuupanua huu mziki wangu.
Oh yeah.
Najua kwamba yule Kusah kweli yupo, alikuja paka huku bwana.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo promotion pia.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Na hit zote zile za kwako itabidi zichapwe pale au vipi?
Bwana pale paka sasa playlist tumepanga na manager pale tuna ngoma 21.
Noma sana, noma sana.
Kwa hiyo yani muda kuperform nizikaa kama masaa mawili au lisali moja na nusu kupanda huko juu. Kwa paka nitaambiwa tunaomba ushuke.
Okay. Ah, noma sana.
Ile
Wakati tunaendelea pia kuzungumzia hapo kuhusiana na Villa Park baadaye baadaye hivi.
Yeah.
Mimi ningerudi kidogo kwenye project ambazo uliachia. Nakumbuka Romantic ilitoka.
Yeah, romantic EP.
Yeah, Romantic EP ilikuwa ni mwaka juzi eh?
Yeah, sure.
Yeah, kuna project nyingine ambayo maybe ni EP ama album una target kuachia kipindi cha hivi karibuni?
Bwana sasa hivi kwanza tunatoa single track tunatoa sasa hivi, tuna project kama tatu tunazitoa, lakini baada ya hapo tayari hii albamu yetu imekamilika, tushaandaa ngoma, tushaandaa collaboration na kila kitu.
Okay.
Lakini tulitaka tuachie mapema sana mwaka huu, lakini tukasema sasa tumeona mifano mingi mikubwa, kina Marioo anaachia album kwa ukubwa, sisi wenyewe tuna enjoy, kina Alikiba, kina nani.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tukasema sasa sisi tukifanya katika ile quality ya chini kabisa tutakuwa ni wajinga ambao hatujajifunza.
Sure.
Kwa hiyo tukasema tuipe time kidogo, tuendelee kutoa ngoma na tuendelee kufanya maandalizi makubwa pia.
Okay.
Yeah.
So ni mipango tu.
Yeah, ni mipango tu.
Haina noma. Sawa.
Yeah, so kwa sababu yuko hapa pia, mi ningependa unajua wasanii wenzake bwana, siku ya Idi pale mambo yalikuwa so mambo.
Yeah.
Unajua connections zilitembea mjini eh?
Siku
Maybe sio watu wake wa karibu, lakini ni wasanii wenzake.
Noma sana, yeah. Mm.
So na sitaki kumweka Kusah kwenye hiyo nafasi kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana familia
Yeah, sure.
Yeah.
na ambacho kiliwakuta wenzake maybe kwa sababu hawana familia.
Mm.
Unajua ukishakuwa na mwanamke ni kuna namna anakuongoza eh? Alafu kuna vitu pia vinakupita, vinakukwepa, especially vitu vibaya.
Yeah. Mm.
So tunaweza tukasema una familia na nini, lakini bado pia una maisha yako
Afu
Binafsi,
personal.
ye pia ni muhimu sana kuzungumzia, unajua kwa sababu gani?
personal.
Yes.
Kwa sababu pia victims namba moja kabisa ni wasanii.
Yes.
Sure.
Tunaziona sana kutoka kwa wasanii, yeah.
Kwa wasanii, so sisi watu wa kawaida.
Mm. Yeah.
So kwanza kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa connection so tu za Aslay na Lukamba, kuna zilikuwaga za nyuma za kina Gigy Money na nini, sio nzuri kabisa, especially kwa wasanii, unajua zile hata kwa jamii nzima.
Yeah. Kabisa. Hata kwa jamii nzima. Yeah.
We kama msanii kwanza una sio kuwatetea wao, ila kujitetea nyinyi wasanii kwamba hiko ambacho kinatokea sio kama nyinyi mnakisababisha, lakini unawezaje wewe kukwepa ili kesho na kesho kutwa Kusah ukitoka hapa tusije tukakuona mjini.
Okay. Okay, kwanza okay. Kisitokee.
Mm.
Yes.
Kwanza siwatetei kwa sababu nitakuwa nimefanya kitu cha ajabu kweli, ni kitu cha kishenzi na hata hakina maadili mazuri, lakini tu sa bro pale amesema inatokea mara nyingi kwa wasanii ni kwa sababu wao wasanii ndio wanaweza kuingizia kwenye hizo app hizo pesa pia.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu hao wasanii wakiongelewa ndo wanafahamika. Mimi ukiniambia nimeona nani ya Juma, nakwambia sasa Juma nani? Mimi simjui.
Okay.
Ila nikikwambia Aslay, yani mwenyewe anasema hey, yule Aslay anaimbaga yule. Kwa hiyo ndo mara nyingi inakuwa kwa wasanii, lakini shida kubwa ni sisi ni vijana tunapitia vitu vingi sana, lakini saa nyingine inabidi tujikumbuke kwamba kuna kesho, kama akina Aslay ana watoto wana nini. Kwa hiyo hata kinapotokea kitu, hata kama hujui kitaenda wapi, inabidi ukifikirie kuanzia mwanzo, kwa sababu wewe unaposhoot video maana yake nini?
Okay.
Si unataka baadaye utazame.
Ndio.
Yeah.
Sababu huwezi kuambia unashoot video alafu unataka ukaitupe.
Ukaitupe.
Huwezi ukashoot, umeshoot ya nini sasa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nahisi kabla ya kufanya hivyo vitu tuangalie mbele kwamba kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna kina Moza watakuwa, afu vile vitu ambavyo shida yake ni kubwa vinaenda kwenye mitandao.
Yes, vinakaa vinaishi.
Na mitandao ujue inaishi, unajua. Kwa hiyo itatokea kesho na kesho utasikia babako alikuwa hivi, babako akafanya hivi. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana, japokuwa pia kwa upande wake pia namtetea. Mimi sidhani kama yeye alikuwa na dhamira ile ifike kule, lakini pia amekosea. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitaangalia jinsi ya kujikinga na hilo lisitokee pia, kwa sababu si swala zuri.
Okay.
Yeah.
So tukiachana na hilo pia, sisi radio yetu El Olama FM inasikika kuanzia Iringa, Mufindi hapo, Njombe mjini, Makambako pamoja na Mbeya.
Yeah. Yeah.
Hiyo mikoa mitatu. Na hii mikoa yote pia kuna wasanii wanatamani.
Yeah.
Unajua kuna wasanii wanakuja kufanya interview hapa, ukimuuliza unatamani kuwa nani au ulikuwa unamwangalia nani kabla ya kuamua kuwa msanii, mwingine anakuambia natamani kuwa kama Kusah.
Yeah, kweli.
Lakini Kusah mwenyewe pia haikuwa rahisi kukua Kusah wa sasa hivi.
Nikifika hapo,
Alianzia mbali, alistruggle, unajua zile.
sana sana.
So unaweza ukawapa moyo watu ambao maybe wanataka kuwa kama wewe, kitu gani ambacho anatakiwa azingatie ili aweze kufika level ambayo umefika?
Yeah. Asante sana. Kwanza mimi nimefurahi, hiyo kitu kizuri sana. Kila mtu kwanza hata hapo alipokaa atambue kwamba kila mtu ana historia yake. Kwa hiyo sisi kama historia yako ndo mafanikio yako, wala sisi kwamba kuteseka kwako ndo kuwa mkubwa kwako. Kikubwa cha kuzingatia ni kufanya kazi kwa bidii, lakini pia hata ufanye kazi kwa bidii kama nidhamu huna ni vile vile tu, kwa sababu ukiwa huna nidhamu na watu hata kazi yako huwezi kuwa na nidhamu nayo, kwa sababu utafika tu hadi producer utamkosea heshima. Kwa hiyo nidhamu ni kitu kikubwa sana, lakini pia kingine akumbuke kwamba kuna wakati wa Mwenyezi Mungu. Ya vijana wameharibikiwa sana kwa ajili ya tamaa, wanataka kufika haraka. Kuna wakati wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, nidhamu iwepo, alafu kuna wakati wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yaani ukifanya kazi kwa bidii watakuona tu. Yaani wewe wafanye watakavyo. Yaani waende kushoto, waende kulia, kama uhai upo watakuona tu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wakaze, kila kitu kinawezekana.
Sawa. Okay.
Yeah.
Wakaze.
Yeah.
Unajua mwakani ni mwaka wa uchaguzi 2025.
Bwana.
Tunaonaga wasanii wengi sana mnaamua kuchagua chama, na chama ni kimoja tu, chama cha mama, chama cha rais, Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Popote kambi pale.
Bwana, unaenda wapi sasa?
Yeah, so haikusumbueni wasanii, especially Kusah, kesho tunaanza kukuona pale unapiga debe tumrudishe mama Ikulu.
Okay.
Haikusumbui kukuona kama utakuwa unawagawanya mashabiki when it come kufanya kazi za serikali?
Okay. Cha kwanza tu watu wajue mimi kwanza sina chama.
Ehe.
Mimi siko Chadema, siko CCM, siko Ukawa, sijui nini. Mimi sina chama. Lakini tu mimi naangalia palipo na haki, naangalia rais wangu ni nani ambaye anastahiki kuwa, na huyo ndio nitakayemchagua.
Okay.
Na niwaambie tu watu wangu kweli, hata ukiona kwenye show nimefika kwenye show ni kwa sababu pia tunalipwa, lakini pia lazima tumsupport rais wetu kwa sababu ameshachaguliwa, na paka amechaguliwa maana yake ni sahihi.
Okay.
Kwa hiyo hicho ambacho tuko nacho ndio cha kwetu.
Ndio cha kweli.
Kwa hiyo sina chama, lakini mimi ni timu Mama Samia.
Aha.
Kwa hiyo yoyote akienda sawa, akiniona huko, unajua kwamba ni msanii wao, watu wa Chadema ni watu wangu, watu wa wapi ni watu wangu, na nitakuwepo tu hapo kwa ajili ya burudani na nimelipwa pia.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hatari sana. Hivi karibuni tulikuwa tunazungumzia masuala ya utimu. Ikasemekana kwamba utimu tumekuwa nao kwa muda mrefu sana Bongo, lakini haujatufikisha kwenye malengo yale makubwa tunayoyataka.
Kabisa. Yeah.
Kusah, kwa upande wako wewe unaona utimu Bongo tuendelee nao au tuachane nao kwa sababu hutufikishii sehemu ambayo tunapataka?
Bwana, tuendelee nao tu sasa.
Tuendelee nao.
Yani
Una mchango gani huu timu?
kuna namna yani imeshakuwa tayari mazoea ya watu na kuna vitu vinafurahisha watu hapo kati, na kwenye burudani lazima kuwe na raha na ushindani, si unajua. Kwa hiyo mimi nahisi huu timu ukiendelea ni sawa, kwa sababu sinaambia sasa hivi watu sasa hivi mwanangu, watu wa Simba na Yanga tunakuwa marafiki tu.
Yaani ikipiga Simba kama inacheza Yanga tu.
Yeah.
Ah, huo mpira huwezi kunoga, huwezi kunoga. Kwa hiyo
Sema hapo hapo pia. Yaani kwenye huo team unakuwa hauna hofu ya kufanya kazi na baadhi ya watu kutokea timu fulani. Kempu hii hapa ina beef na kempu hii hapa.
Okay.
Yeah.
Mimi kusema kweli sijawahi hata kulikaa kulichunguza sana hiyo swala la utimu. Mimi naamini tu katika mziki mzuri. Umeona Nasibu akitoa ngoma kali naenda, kaka yetu Alikiba akitoa ngoma kali naenda. Kwa hiyo kuna namna pia kazi nzuri zinachangia. Yaani kazi nzuri pia ni sababu ya mtu kufika huko.
So timu inaonekana labda kuna baadhi ya labda wasanii labda Kusah ikionekana yuko karibu na Harmonize basi WCB lazima watamkataa. Au
Sasa hapo hakuna madhara. Kukataa. Yaani unaongelea mashabiki au wasanii wa WCB?
mashabiki yani wa WCB ina maana.
Mimi siamini kupitia hiyo. Yaani ndio maana sijui hujai kwenda klabu ukakuta timu imepigwa ngoma ya Alikiba tukasikia hiyo hatutaki, si watu wa Diamond. Watu wanalewa wanacheza tu, kwa haviingiani na kazi kabisa.
Yeah.
Ila utimu tuendelee nao.
Sema tu ni hulka za watu. Yaani utimu uendelee kubaki hapo hapo. Sema tu tusiufanye beef. Unajua kuna utimu na beef. Kwa sababu unaweza ukawa Simba mimi nikawa Yanga, lakini sisi nje yetu tunaongea vizuri, maisha yanaendelea, bwana sina hela ya kula tunasaidiana.
Safi.
Sasa tusifanye beef sasa, yani hiyo utimu tu, yani kinyamwezi kwenye kazi.
Kusah anasema utimu uendelee.
Yeah. Au endelee.
Utimu muhimu sana kwenye muziki.
Muhimu kwenye kazi.
Utimu unachachua game.
Sure.
Yeah.
Sana sana.
Game linachangamka.
Sana.
Sema hapo aliposema utimu uendelee, mimi nimemuelewa Kusah hajapenda kabisa Diamond na Harmonize kupatana.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Si ndio utimu uendelee.
Yuka sijui hata kuhusu maisha yao. Kusema ukweli, sijui hata anaendeleaje.
Okay. Ila umependa wasanii wenzako kuwa sawa.
Sana, kwa sababu yani ukitaka sasa watu wasiwe sawa wewe mchawi sasa.
Okay.
Lazima nimependa sana na ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa bifu za wasanii sio nzuri.
Beef.
Za wasanii.
Beef sio nzuri sasa.
Okay.
Beef hapana.
Hizo sio poa.
Hizo sio poa hata kidogo hizo.
Mimi ningependa uzungumzie pia yani kwa general kwenye Bongo Flava. Tathmini yako kidogo. Unajua kuna kipindi fulani tulikuwa tunaenda levels fulani hivi.
Yeah, sure.
Kwenye category maybe za MTV, BET tulikuwa tunaonekana onekana na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ni kama imekuwa kipengele hivi. Kwako kwa upande wako yani tathmini yako kwenye Bongo Flava, yeah.
Unajua tathmini kwanza bwana, yani kuna kitu nahisi bado hakiko sawa.
Yeah.
Kwa sababu yani hata sasa hivi hata akienda utachukulia kawaida, hatuwezi kuchukulia kama zamani. Unajua kwa sababu gani?
Okay.
Hao walioenda mwaka juzi ndio wanataka kwenda mwaka huu.
Wale wale.
Yaani ndio hao hao yani. Yaani wale walioenda jana ndio wanataka kwenda na leo tena. Hajai kuwachukua na wengine wa nyuma kwamba inatakiwa waende hivi waende hivi, na mimi naamini kwamba asilimia kubwa wa wasanii wa Tanzania hajui hata wanaanzia wapi kwenda kwenye hizo shughuli.
Okay.
Yaani wengi sana. Yaani nahisi hata asilimia 80.
Ni kodi za wachache sana wamekaa nazo.
Yaani ni kodi za wachache sana. Kwa hiyo bila ndio maana nikasema utimu uwepo, lakini tuendelee kusapotiana. Yaani isiwe beef yani.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania bwana, waliovuka ni wachache na hao wachache wanataka kubaki wenyewe wachache. Unaona hiyo pia ni shida. Yeah.
Hatari sana. Tukizungumzia kwenye real life labda kwenye maisha yetu, unajua kila mtu anakuwa na misingi yake. Ukimzungumzia labda Kusah wewe kama wewe, sehemu gani ambayo hata mtu akiwa ana ukaribu na wewe kiasi gani, akipagusa huwezi kumuelewa hata kidogo. Yaani aguse huku huku ila akipagusa hapo.
Yaani akipagusa vipi?
Kwenye maisha yetu unajua labda unaweza kuta labda mimi naweza nikazungumzia muziki ukasema poa. Familia poa, ila kuna sehemu gani ambayo uhitaji mtu aizungumzie kwa negative hata iwaje?
Mahusiano yangu. Kwa sababu yani yote ndani najua mimi.
Kwa hiyo mtu utapokuwa anagusa gusa humo.
Yaani sio mtu hata meneja yangu akiniambia sijui yule wako vipi, naambia wewe sasa hapo sasa unavuka mipaka sasa. Kwa sababu yani nimepatana naye mwenyewe, tukakutana, tukaishi wenyewe, tutaachana wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sitakagi mtu aniingilie kabisa yani kabisa.
Okay.
Yes, na okay.
Sawa, lakini kabla hajamaliza pia amekuja na washikaji hapa, angewa introduce hata
Wengi
Yeah, sure.
tufahamu, yeah.
sana.
Yeah, sure.
Ni crew yako ni kina nani?
Kwa wale ambao
Oh
Bana,
maybe hawaoni.
yeah.
hiyo ni mojawapo ya timu ya Winning Music, na hapo kuna mameneja zangu wawili.
Yeah.
Bwana anaitwa meneja D hapa, yule pale mweupe ndugu yangu pale wanafanana naye pale, naye meneja yangu anaitwa Last Chode.
Okay.
Huyu hapa baba yetu, huyu bwana ndio control, yani huyo ukisikia tumepata shida ni huyo bwana, yani huyo ndio dereva yetu wa miaka na miaka, tuna miaka hata karibuni 7 kwenye dereva, lakini pia ukiacha tu hivyo ni baba yangu mdogo kabisa.
Yeah. Okay.
Na yule meneja yangu pale pia ni kazini yangu kabisa.
Naitaka niulize, mnafanana tu au mna undugu?
Ya, tuna ndugu.
Okay.
Na huyu ni meneja yangu na kuna meneja mwingine pia yuko Dar. Kwa hiyo ni timu kubwa sana na nafurahi kuwa nao karibu kila siku.
Kwamba mtu akikugusa Kusah una jeshi kubwa.
Haya bwana, mimi nao ndugu zangu hao. Mimi nao ndugu zangu.
Live.
Sisi kwanza sisi bwana tunaishi maisha pekee yetu sana.
Yeah.
Hivi kwenye kufanya kazi na ndugu pale kuna ugumu wowote?
Yeah. Hapana, sasa umeona mimi ndugu yangu yule pale yule.
Tangu tuna hustle, yani tuko pamoja, tunachukua CD, tunapeleka East Africa, tunafanya nini, tunaenda studio, tuko pamoja. Na ndoto zake alikuwa ni kunipiga picha mimi na ikafanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo akawa photographer wangu. Kwa hiyo akanifahamu, afu akawa anafahamu vitu vingi sana vya industry. Kwa hiyo nikaona sasa kwa nini wasiwe manager yangu, kwa sababu tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo hatujawahi hata yani kuleta shida yani, lakini kwenye ukweli tunaambiana bwana wewe unazingua hivi na hivi. Kwa hiyo maisha yetu yako hivyo yani.
Ah, okay.
Tunafanya kazi vizuri kabisa na riziki inapatikana.
Haina noma.
Yeah.
So kwa wale ambao pia hawaoni kwa sababu ni redio, tuko pia na meneja wa Villa Park ambapo leo ndo kinaenda ku happen time ya baadaye.
Yeah, sure.
Tuko na Hyper ambaye mimi niliona kazi yake juzi kati tu hapa ambapo Mabantu walikuja.
Oh yeah.
Yeah.
Nataka nione na kazi yake leo bwana kwenye usiku wa Kusa, si ndio? Yeah, so.